Utafiti uliofanywa na kituo cha matibabu cha Rwanda RBC umebaini kuwa kiwango cha watu wanaokunywa pombe nchini kimeongezeka kutoka asilimia 41 mwaka 2013 hadi asilimia 48 mwaka 2022. Aidha, amebaini kupungua kwa kiwango cha unywaji pombe kupita kiasi kutoka asilimia 23.5 mwaka 2013 hadi asilimia 15.2 mwaka wa 2022. Utafiti huo wa hivi karibuni ulilenga kukusanya takwimu kuhusu hatari mbalimbali za magonjwa yasiyo ya kuambukiza na ulihusisha mahojiano ya ana kwa ana. Aidha, alihusisha vipimo vya kimwili na kemikali kutoka kwa watu 5676 wenye umri kati ya miaka 18 hadi 69 kutoka mikoa yote minne nchini. Waziri wa Afya Dr. Sabin Nsanzimana alishirikisha baadhi ya matokeo ya utafiti huo kwenye akaunti yake ya Twitter, akisisitiza haja ya watu kubadili mtindo wa maisha ikiwemo unywaji wa pombe nchini. Alisema unywaji wa pombe kupita kiasi unasababisha magonjwa yasiyoambukizwa ikiwa ni pamoja na aina mbalimbali za saratani. Lazima tubadilike kwa kuepuka pombe na unywaji wa kupita kiasi ili kuishi maisha marefu yenye afya zaidi na kubaki salama. Pombe si tu ina madhara zaidi kwa vijana, bali pia ni kinyume cha sheria kwa mtu yeyote chini ya miaka 18, aliandika hayo. Na hii ni NiaMedia tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni NiaMedia. Kwa habari kamili unaweza subscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.